Ndio imeishikilia vita yenyewe. Utakufa.
Akalanda kashini nkolo mwakyoma. Unajua nini? Ni muda mrefu sana natambua ya kuwa wewe ni jambazi, na umshukuru Mungu kwamba umeacha ujambazi. Endapo ungekuwa unaendelea na ujambazi, mimi ningekuua. Mimi siogope mtu yoyote, na hao maaskari ambao ndiyo maadui zangu, yaani majambazi, mimi siwaogopi. Nina uwezo wa kupambana nao hata kama wapo 100, wafe wao au nife mimi, mimi nipo tayari. Kwani kufa ameandikiwa nani? Si tumeandikiwa wote? Ila nitaanza na wao kwa sababu nahitaji kutetea vijiji hivi vyetu na kuahidi mimi Muhina lazima nimuue, na endapo nikashindwa kumuua, nitakuruhusu wewe ndio uje unisweke, na isipokuwa hivyo basi nitajiua mwenyewe, nitakunywa sumu nife, maana nitakuwa nimewaaibisha watu wote wa hivi vijiji. Sitaki fedhea.
Vaito, hadithi zako ni za sungura na fisi, zinafaa sana kusikiliza watoto, maana zinafurahisha.
Funga funga tuondoke mama, mchawi ana huruma mama, funga funga tuondoke leo mchawi.
Kumbe hadithi yangu tamu. Sasa hii siyo hadithi ya fisi na sungura, hii ni hadithi ya sisimizi kamuua tembo.